Mungu anajua cha kufanya. Mungu anajua atafanyeje fanyeje, ataongea na nani, itakuwaje ili wewe uweze kutoka katika hiyo hali unayopitia. Ila unajikuta wewe umejipa kazi ya Mungu, unawaza kwa niaba yake, unawaza ongea na nani, unamsaidia jinsi ya kuongea, na kati amekwambia kazi yako ni rahisi sana, kuamini na kuomba bila kuchoka. Mungu anatuambia kabisa njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Yani kiasi gani hauwezi ukajua huku ndani mtoto tumboni, mifupa inaingiaje kwenye tumbo la mama mjamzito afu ikaingia ndani ya mtoto. Hivyo ndivyo ilivyokuwa impossible kujua njia za Mungu. Yeye atafanya. Atafanyaje? Mwachie yeye, sio kazi yako. Kazi yako ni kuomba na kuamini tu. Maana ukijikuta unamsaidia Mungu kazi yake, utatoka kwenye kazi zako za kuamini na kuomba bila kuchoka. Neno la Mungu kwenye Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 9 linasema kwamba Mungu anajua jinsi ya kuwatoa watoto wake wacha Mungu wake kwenye dhiki ambazo wanapitia. Anajua cha kufanya na anajua cha kuwafanya wale maadui zako, anajua cha kuwafanya wale watenda mabaya. Usijikute unamsaidia Mungu kazi yake. Mungu anaweza na anajua cha kufanya. Rudi kwenye wito wako, kuomba bila kuchoka, kusali, kuamini tu. Hakikisha mashaka hayaingii moyoni kwako. Shetani anataka ujisumbue, itakuwaje neno hili, itafanyikaje fanyikaje, ili uanze kumdauti Mungu. Na ukisha mdauti Mungu hakuna ambacho kitaendelea. Imani na mashaka havifanyi kazi kwa pamoja.